Umesema utapinga hatua ya serikali kuwatwika Wakenya mzigo wa ushuru na madeni zaidi kutokana na taarifa ya sera ya bajeti ya serikali ya Kenya Kwanza, ikisema mtazamo wa bajeti ya awamu ya pili ya Kenya Kwanza haina matumaini kwa Wakenya. Tupate taarifa hiyo.
Katika kikao cha vinara wa muungano huo kilichoongozwa na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, upinzani umekosoa taarifa ya sera ya bajeti ya Kenya Kwanza, ukisema bajeti ya pili ya Kenya Kwanza huenda ikawalemea Wakenya kutokana na ushuru wa juu na ongezeko la madeni.
If the BPS is anything to go by, Kenyans must be ready to tighten their belts because KK regime is coming after them in a second wave of taxes.
Kulingana na taarifa ya sera ya bajeti ya serikali ya mwaka 2024, serikali ya Rais Ruto inalenga shilingi trilioni 2.9 kutoka kwa ushuru katika mwaka wa fedha wa 2024 2025, ushuru ambao unalenga sekta ya elimu, jua kali, sekta ya kidijitali na kilimo.
To the ordinary Kenyans, the mama mboga, boda boda riders, and the people of Mjengo, this regime is coming again with a double taxation plan with increased taxes of approximately 27,000 shillings per every adult Kenyan.
Mdhibiti wa bajeti ya serikali Daktari Margaret Nyakang'o amesema serikali inatumia mapato yake vibaya, huku akionya Wakenya kuwa huenda riba ya madeni ya Kenya ikafikia shilingi bilioni 800 kufikia mwisho wa mwaka huu wa kifedha.
As a country is that we are not moving in the same direction. We borrow and then we keep it in a bank. Definitely, I can tell you the bank is trading with this money.
Azimio hata hivyo imesalia kimya kuhusu hatua itakayoichukulia serikali licha ya kuzimwa sauti bungeni. Apol Kamau, TV47.